Mmoja katika wake zake Mtume sallam, turajiluhu, walikuwa akimchana nywele Mtume, wa huwa mu'takifu, hali ya kuwa Mtume amekaa itikafu, kuonyesha kwamba alikuwa wanamgusa, lakini pale si matamanio. Ama alqubla, ama kupiga busu, wallamsi, na kugusa, bishahwa, kugusa kwa matamanio. Fakad kala Abu Hanifa wa Ahmad, wamesema Abu Hanifa ni Ahmad, kadi asaa, atakayefanya hivyo atakuwa amefanya kosa, amekosea. Kwa nini? Liannahu kad ata, kwa sababu atakuwa amefanya bima, jambo ambalo yahrumu alaihi, ambalo linamharamikia, lakini wala yufsidu itikafuhu, haitaharibika itikafu yake, lakini atakuwa kafanya jambo la makosa. Illa an yanzila, isipokuwa labda ashushe manii, kapiga busu, kagusa kwa matamanio mpaka akatoka manii, hapo itakuwa itabatilika. Lakini hajatoka manii, kagusa kwa matamanio, lakini hakupata kushusha maji ya uzazi, huyu itakuwa itikafu haitaharibika, ila atakuwa akafanya jambo baya, kwa mujibu wa Abu Hanifa na Imam Malik. Wakala Malik, akasema Imam Maliki, yufsidu, yeye anasema bwana, ukigusa kwa matamanio, kibusu kwa matamanio, yufsidu itikafuhu, itafisidika itikafu yake. Kwa nini? Liannaha mubashara, kwa sababu itakuwa ameingilia hapo muharrama, huko ni mubashara ambao umeharamishwa. Aya imesema wala tubashiruhu wa antum akifuna fil masajid. Kwa hiyo itakuwa ni mubashara muharrama ambao umeharamishwa. Kwa hiyo fatufsidu, utaharibu, kama sawasawa lau anzala, ambapo mtu atashusha manii, ni sawasawa tu. Wa ani Shafi'i, kutoka kwa Imam Shafi kwa jambo hilo, riwayatani, yeye ana riwaya mbili, kal madhhabaini, yani kama kwamba ni madhehebu mawili wakati ni dhehebu moja, lakini ana mapito mawili. Qala Ibn Rushd, amesema Ibn Rushdi, wa sababu ikhtilafihim, na sababu ya kutofautiana kwao maulama, wengine wakasema inafisidi, wengine haifisidi. Hal al-ismu al-mushtaraku, wamekuja kutofautiana kwenye hili. Kwani je, al-ismu al-mushtaraku, jina ambalo ni mushtaraku baina al-hakika, ambalo linashirikiana kati ya maana ya hakika wal majazi, na maana ya majazi, jina hilo lahu umumun, linakuwa linafasiriwa kwa umumu wake, amla, au si kwa umumu. Tuko pamoja? Kuna khilafu baina ya malama ambayo ndio imesababisha hizi khilafu hizi. Wengine wakasema inafisidi kugusa kwa matamanio, wengine wakasema ukibusu kwa matamanio inafisidi, wengine wakasema a, haifisidi mpaka uteremshe maji ya uzazi. Msingi wa tofauti hii imekuja kwamba kuna khilafu huku katika kutoa taarifu jina ambalo majina ni mushtarak katika sheria. Jamani, maneno ya Kiarabu kuna mushtarak na kuna muhkam, kuna mushtarak na muhkam. Muhkam ni neno ambalo halina maana zaidi ya moja, tuko pamoja eh? Na kinyume chake kuna mushtarak, kuna neno linakuwa linashirikiana, maanake lina maana zaidi ya moja. Na hii ishtiraki hii pia inatofautiana, kuna ishtiraki haqiqi na ishtiraki majazi. Sawa? Yani neno moja lina maana mbili, ina maana ya hakika na ina maana ya majazi. Kama neno tubashir, tupo neno tubashir. Tubashir ina maana ya kufanya jimaa, sawa eh? Ina maana ya kufanya nini? Jimaa. Lakini tubashara pia ina maana ya kukumbatia au kugusa, pia ni mubashara. Tuko pamoja eh? Sasa katika maana mbili hizi, moja ni ya hakika, yani ndiyo maana asili ya neno, na moja inakuwa ni maana ya kimajazi. Bado kugusa kwa mfano, sawa eh? Kugusa alamas ina maana mbili, ina maana ya hakika na ina maana ya majazi. Maana ya hakika lamas ni kugusa hivi, ndio maana yake ya asili inajulikana, siguse, maana yake ni kugusa hivi. Lakini pia neno lamas lina maana ya kuingilia, kufanya jimaa. Tupo au lamastumun nisa, tupo eh? Au kule anasema min qabli an yatamasa, limetumika kwa maana gani? Ya majazi, si ya hakika. Asili ya lamasa ni kugusa, ndio hakika.
Lakini linapotumika lamasa kwa maana ya jimaa, inakuwa ni maana kweli lina hiyo maana, lakini inakuwa ni maana yake ya majazi. Tuko pamoja jamani? Sasa khilafu ya maulama imekuja hivi kwamba likitokea neno lina maana mbili, lina maana ya hakika na maana ya majazi, kwani neno hili litakusanya maana zote mbili, litafasiriwa kwa maana zote mbili, au litatakiwa kufasiriwa kwa maana moja tu katika zile? Tuko pamoja? Wapo waliona kwamba itafasiriwa kwa maana yake ya hakika na majazi itaingia. Tupo eh? Wengine wakasema haiwezi kutumika maana zote mbili kwa wakati mmoja. Ikitumika maana ya majazi basi ni majazi, hakika haitatumika, na ikitumika maana ya hakika itakuwa inakuwa maana ya hakika, majazi haitotumika. Tupo? Sasa ikiwa Qur'ani imesema wala tubashiruhunna, huu mubashara uliokatazwa hapa ni mubashara wa hakika au majazi? Tupo? Ni majazi. Maana bashara, mubashara maana ni kugusa tu au kama kukumbatia, ndio mubashara. Tupo eh? Sasa linapotumika mubashara kwa maana ya tendo la jimaa, sawa, neno hili latumika, lakini itakuwa kwa maana yake ya nini? Ya majazi. Tupo? Sasa ndiyo maana khilafu ikaja. Sasa wengine wakasema ukigusa tu kwa matamanio imebatilika, kwa sababu neno mubashara lina maana ya nini? Kugusa, ambayo ni hakika. Tupo eh? Lakini likitumika hakika na majazi itaingia humo humo. Maana kwa imetoka kwa maana zote mbili, kugusa na kufanya jambo lenyewe. Wengine wakasema kisheria neno halitumiki kwa maana mbili wakati mmoja. Kwa hiyo imetumika mubashar kwa maana ya jimaa, si kugusa au kukumbatia. Ndio maana wakasema kule kugusa tu, tupo hata kama kwa tamanio basi haibatiliki, kwa sababu neno tubashir pale limekusudiwa jimaa, si kugusa. Huwezi kulitumia maana mbili wakati mmoja neno hata siku moja kisheria. Sio kama nafahamika. Hii ndiyo msingi ambao umezalisha hizi khilafu. Wengine wakasema umebatilisha itikafu yako, wengine hujabatilisha, lakini utakuwa umefanya vibaya tu. Tuko pamoja eh? Ndio akasema qala Ibn Rushd, Ibn Rushd anasema wa sababu ikhtilafihim, sababu ya kutofautiana kwao maulama imekuja kwenye hili hal al-ismu al-mushtarak, kwani je jina liliyokuwa mushtarak lenye maana ya kushirikiana mbili au zaidi ya mbili, baina alhaqiqa, inashiriki kwenye maana yake ya hakika, wal majazi, na maana ya majazi, jina hilo lahu umumu, litakusanya maana zote, amla, au halikusanyi maana zote? Tuko pamoja? Wa huwa ahadu anwa'i al-ism al-mushtarak, na hili mubashara ni moja katika aina la majina ambayo mushtaraku, yenye kushirikiana kwenye maina hakika na majazi. Kwa faman dhahaba ila anna, wale waliokwenda ya kwamba lahu umuma, waliosema kwamba jina mushtaraku litapewa umumi, litafasiriwa kimaana zote, waliosema hivyo qala, wamesema inna wakasema innal mubashara, hakika kule kugusa, fi kaulihi au mubashara fi kaulihi taala, uliotajwa kwenye kauli yake Allah, wala tubashiruhunna antum akifuna fi masajidi, musiwaendee mkiwa kuko msikitini. Hapa anasema yutlaku ala aljimai, wanaosema kwamba umumi kwamba hapa neno hili litafasiriwa kwenye neno la jimai, wa ala ma dunahu, na chini ya jimai, maanake chini ya jimai maanake ndio kwa kukumbatiana, kugusana na hivi na hivi, litatumika kwa maana zote. Hao waliokuja wakasema hivyo. Wa man lam yurid yara, na wale ambao hawaoni lahu umuma, kwamba kuna uwajibu wa kufasiri kwa umumi, kwamba kuna maana zote mbili itumike, waliokuwa hawaoni hivyo, wa huwa al-ashharu, na hiyo ndio kauli iliyokuwa mashuhuri, kuonyesha kwamba wenye kauli ile si kauli ambayo ni mashuhuri katika sheria. Katika shauri mashuhuri kwamba huwezi neno lina mushtaraki ukalichukua kwa tafsiri zote umumi kwa zote mbili. Kwa wanasema walioona wao kwamba waliokuwa lam yara lahu, Umuma, ambao hawaoni kwamba neno hilo utalifasiri kiumum. Wa huwa al-ashharu al-aktharu, ambao huo ndio msimamo mashuhuri na ndio wa wengi zaidi. Wao kala ndio wamekuja na kusema yadullu, wamesema yadullu inafahamisha imma ala aljimaa, neno mubashara litafahamisha ima kwa maana ya jimai, wa imma ala ma duna aljimaa, ima litakuwa na maana ya tendo lililokuwa chini ya nini? Jimai. Sasa fa idha qulna, tukisema innahu yadullu ala aljimai, tukisema kwamba hii bwana inafahamisha tendo la jimai biijmai, kwa makubaliano, tukisema hivyo batala, basi itabatilika an yadulla ala ghairi aljimaa, kuonyesha dalili kwa kitu chingine kisichokuwa nini? Jimaa. Tukisema kwamba mubashara inafahamisha maana ya jimaa, basi ina maana tendo lililokatazwa na ambalo litabadilisha itikafu ni jimai tu, si chini ya jimaa. Maanake kule kugusana, kukumbatiana tupo kutakuwa hakuingii, kwa sababu ile ni maana nyingine ya kimajazi. Sawa eh? Batala an yadulla ala ghairi aljimaa, itabatilika kuonyeshea dalili neno hilo kwenye jambo ambalo ghairi aljimaa, lisilokuwa jimaa. Kwa nini? Lianna alisma alwahid, kwa sababu jina moja ambalo ni mushtarak, la yadulla ala alhaqiqati wal majazi maa, haliwezi kutoa dalili kwenye maana ya hakika na majazi kwa pamoja, hayawezi kutoa maana mbili wakati mmoja. Waman ajra al-inzal, mfano mwingine, na wale waliopitisha neno hilo kwenye inzal, kwenye kuteremsha manii, bimanzilati alwikai, kwamba kuteremsha manii wakakuweka sawasawa na tendo lenyewe, wekaa kule kufanya jimai lenyewe, basi wamefanya hivyo liannahu, kwa sababu fi maanahu, inzal na wikai ina maana moja. Tupo eh? Inzal kushusha manii, tupo eh? Na kule kuingilia ni maana moja. Maana yake ukishusha manii maana yake uliingilia, na wikaa ndio umeingilia. Lakini tofauti na mubashara. Mubashara maana ya kugusa na kuingilia, vitu tofauti hivyo. Kwa hiyo waliosema inzali bimanzilati alwikai, kwamba inzali ina maana sawa sawa na ikai, wamesema hawajakosea. Kwa nini? Faliannahu fi maanahu, kwa sababu neno inzali lina maana hiyo hiyo ya wikaa. Waman khalafa, na watakao kwenda kinyume na hivyo, faliannahu, ni kwa sababu la yutlaqu alayhi ismu hakika, kwa sababu waman khalafa, waliokwenda kinyume wakatofautiana kwamba inzali na wikai ni moja, lakini mubashara haina maana ya jimaa kuwa ni maana ya jimai moja kwa moja, ni kwa sababu la yutlaqu alayhi ismu hakika. Hili neno inzal kwa pale huwezi kulifasiri maana yake ya hakika. Maana inzal maana yake si kushusha vitu, kuteremsha, au sio? Kuteremsha, ukiteremsha feni ni inzal, anzal, au sio? Sio maana ya hakika. Sasa hili halina maana ya hakika, hili linakusudiwa maana ya majazi, kwa maana inzali, kwa maana ya kuingilia, kwa sababu halina maana ya hakika hili. Kwa hiyo linatofautiana na lile. Tuko pamoja? Haya, hapo tumemaliza. Anasema qadhaul itikaf. Sasa ishabatilika itikafu yako kwa kufanya haya yaliyotajwa, unatakiwa ulipe itikafu yako. Tuko pamoja? Kulipa itikafu. Anasema man sharaa fil itikafi, yule aliyeanza kukaa itikafu mutatawia, lakini itikafu yake ya sunna, si ya nadhiri, si ya wajibu. Thumma qata'ahu, kisha akakata itikafu yake kwa kutokea moja katika yale, istuhibba lahu, inapendezeshwa kwake, si lazima. Istuhibba lahu, inapendezeshwa kwake yeye, qada'uhu, kuilipa itikafu yake. Wakila, na kuna kila inasema yajibu, sio inapendezesha, sema aina wajibika, lakini ni kila hiyo awajibika alipe. Qala Tirmidhi, amesema Tirmidhi, wakhtalafa ahlul ilmi, Wametofautiana wanavuoni fil mu'takifi, kati kuhusiana na mwenye kukaa itikafu, idha qata'a itikafahu, atakapoikata itikafu yake, kabla an yatimmahu, kabla hajaikamilisha, ala manawa, kwa mujibu wa alivyotia nia. Nia yake kwa mfano yeye ni kukaa siku mbili, hakufika mbili, imekakatisha njiani. Fakala Malik, akasema Maliki, idha nqadha itikafuhu, ikiwa itaisha itikafu yake, wajaba alaihi alqada. Ndio idha nqadha itikafuhu, ikitenguka itikafu yake, yani imetenguka, kaitengua, wajaba alaihi alqada, itawajibika aje alipe. Wahtaju, na waliosema hivyo wakatoa hoja bilhadithi, kwa kutumia hadithi inayosema anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume kharaja min itikafihi, alitoka kwenye itikafu yake, faatakafa asharan, basi alikuja kukaa itikafu siku 10 min Shawwal. Tulipita hii jamani hapa nyuma kama mnakumbuka kwenye ile kesi mtume alipotia nia ya kufanya itikafu katika kumi la mwisho la Ramadhani, akamwambia mjengaji waje wa kile hema lake amjengee. Alipokuja akuta mahema matatu. Ushakumbuka tulipita hapa hapa juzi tu. Akauliza haya yanaye, kamba ile mama Aisha naye kaja akasema naye ajengewe la kwake hajakaa hapa. Na hili la Hafsa, akasema haya bomoa yote na mimi sikai tena. Tupo Kwa kuwa alishatia nia, alikuja kukaa itikafu mwezi wa Shawali, kwa maana akaja kulipa zile siku. Ili tushalipita hapo nyuma. Alikuja kukaa katika mwezi wa Shawwal, Shawwal ashara min Shawwal. Wakala Shafi'i, akasema Imam Shafi, in lam yakun alayhi nadhr, ikiwa hakuweka nadhiri, kwa maana ni itikafu ya sunna tu, in lam yakun alayhi nadhru itikafi, kama hakuweka nadhiri ya itikafu, au shay'un, au kitu chochote ambacho aujabahu, kilichokuwa kitamuwajibishia itikafu, ala nafsihi, kajiwajibishia mwenyewe kwamba lazima mie nitakaa. Hakufanya hivyo, wakana mutatawi, alikuwa yeye ni mtu wa sunna tu, afanya itikafu kisunna, tuwafahamiana. Fakharaja, akaja akatoka kwenye itikafu hiyo ya sunna, si ya wajibu, hajajiwekea nadhiri. Falaisa alayhi qada. Imam Shafi anasema hakuna wajibu wa kulipa, maana ni sunna. Kwa maana kama ilikuwa ni itikafu ya wajibu, kama vile aliyeka nadhiri, hiyo ndio itabidi aje afanyeje? Ailipe kwa mujibu wa Imam Shafi. Lakini illa isipokuwa an yuhibba dhalika, atakapopenda kufanya mwenyewe, kapenda nilipe, basi ikhtiyara, hiyo ni khiari yake mwenyewe. Kala Shafi'i, akasema Mshafi, wa kullu amali, na si itikafu tu, tendo lolote laka ambalo ni lako mwenyewe, umejiamulia mwenyewe, tupo Basi tendo hilo ikiwa ni kwa hiari yako, alla tadkhula fi, ya kwamba huwezi, hujaingia humo. Wa kullu amali laka, kila tendo ambalo tendo hilo wewe unalifanya, laka an tadkhula, ambalo una uwezo wa kuingia, laka alla tadkhula fihi, ambalo kwa wewe una uwezo wa kutokuingia, kwa maana lilokuwa si la lazima. Kullu amali, kila tendo, laka, ambalo ni la kwako wewe, una haki alla tadkhula, ya kutokuingia, yani una ilo tendo unayo haki ya kutokulifanya na unayo haki wa kufanya. Tuko pamoja? Manake ni sunna hiyo. Basi fa idha dakhalta fi, ukiingia kwenye tendo kama hilo, halafu wa kharajta minhu, ukatoka kwenye tendo hilo, falaisa alaika an taqdiya, huna wajibu wa kulipa, illa alhajj, isipokuwa hija. Hija ukiingia hukukamilisha, itabidi uje ulipe. Tuko pamoja eh? Wal umra, na umra madhali ni sunna. Amma min nadhara, ama yule mwenye kuweka nadhiri, an yatakifa yauma, kwa mfano ataka itikafu siku moja au ayaman, au masiku kadhaa, kaeka nadhiri, maana sasa itakuwa si sunna, ni wajibu hiyo. Thumma sharaa fi, kisha akaanza kuingia kwenye itikafu hiyo, wa afsadahu, sasa akaifisidi itikafu yake, wajaba alaihi qadauhu, huyu atawajibikiwa kuja kuilipa, mata qadara alaihi, wakati wowote atakapopata uwezo kuja kuilipa alipe. Tena hili biitifaki al-aimma, Kwa makubaliano ya maulama wote, hiyo wanakumbuka kwamba ulikuwa uliweka nadhiri ya jambo ukaja ukaingia kulifanya jambo hujalikamilisha likafisidika, manake uje ulilipe upya. Fa imata, anasema kama ikitokea kafa kabla hajalipa, kabla an yakudhiahu, kabla hajalipa, anasema la yuqdha anhu, halipiwi tena. Tayari tikafu. Wa an Ahmadi, kutoka kwa Imam Ahmadi, yeye anasema annahu yajibu ala walii, anasema bwana, ukifa madhali nadhiri itawajibika kwa walii wake an yuqdha dhalika anhu, lazima waje wamlipie, maana wajibu ile ilikuwa. Rawa Abdurrazzaki, amepokea Abdurrazzaki an Abdul Karim, kutoka Abdul Karim bin Umayya qala, amesema sami'tu Abdullah, nilimsikia bwana Abdullah bin Abdullah mtoto Abdullah bin Utba mtoto wa Utba, dhalika, nilimsikia maneno ndio yakulu, nilimsikia anasema hivi inna ummana, hakika mama yetu, matat, alikufa, wa alaiha itikafu, na alikuwa na deni la itikafu, maana aliyeka nadhiri. Fasaltu Ibn Abbas, nikamuuliza Ibn Abbas vipi kuhusiana na mama yangu? Fakala, akanambia i'takifi anha, kamkalie itikafu, wasum, tena nafunga kabisa, kuonyesha kwamba inalipwa. Warawa Said bin Mansuri, na akapokea bwana Said bin Mansuri anna Aisha, ya kwamba mama Aisha i'takafat an ukhtiha, na yeye pia mama Aisha alikaa itikafu kumlipia dadeye baada mamat, baada ya kufa. An akhiha jamani, An akhiha, kamlipia kaka yake au ndugu yake wa kiume, baada mamata, baada ya kufa. Almu'takifu, mwenye kukaa itikafu, yalzim makana min almasjidi, atakiwa akae sehemu moja katika msikiti, sio umekaa kule mara kule mara kule, sehemu moja utulize hapo, makana min almasjidi. Wayansibu fihi alkhayma, na ajenge hema hapo, kihema kidogo, sio kapiga bonge la hema ndani ya msikiti kama tulivyoona. Kwa hiyo sehemu hiyo ndio unajilazimisha kukaa hapo. Rawa Ibn Majah, imepokewa hadithi Ibn Majah an Ibn Umar, kutoka Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, kana ya'takifu, alikuwa akikaa itikafu al-ashr al-awakhiri, kumi la mwisho, min Ramadhani, Ramadhani. Kala Nafi', akasema wana Nafi', wakad arani Abdullah, alinionyesha mimi Abdullah bin Umar almakana, sehemu alladhi ambayo kana ya'takifu fihi Rasulullah sallam, ambayo mtume alikuwa akikalia itikafu. Alinionyesha kwamba mtume alikalia hapa. Sawa. Pili, warui anhu, imepokelewa kutoka kwake vile vile, annahu, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam kana, alikuwa idha itakafa, anapokaa itikafu, taraha lahu firash, anatandika kigodoro pale, ile sehemu anakaa itikafu, tandika godoro, au yadhau lahu sarir, au ataweka hata kitanda. Tupo jamani, sikuja na vitanda humo. Wara ustuwana, anasema anaweka godoro chake au kitanda chake, waraa alustuwana at-tauba, nyuma ya ile nguzo ya toba. Istuwana tutauba, nguzo ya toba. Kuna nguzo ilikuwa inaitwa ya toba pale msikitini kwake, sawa. Kwa nini iliitwa nguzo ya toba? Kuna sahaba mmoja alifanya kosa mwenyewe, anajua mwenyewe alicholikosea, basi ikamuingia sana, ikampeni, alikwenda kujifunga pale kwenye nguzo, sema sitoondoka hapa mpaka nipate uhakika kwamba Allah amenisamehe. Yani kaenda kujiadhibu kwamba lazima apate toba kwa Allah, akaenda kujifunga kwenye hiyo nguzo mpaka ije toba kwake, ahakikishe kasamehewa. Hiyo nguzo ikaitwa istuwana tauba. Sawa jamani. Kwa hiyo nyuma ya hiyo nguzo ndio alipokuwa mwenyewe anaweka. Kuna namba lakini imewekwa. Hiya ustuwana tu ni nguzo ambayo rabata biha rajulun, alijifunga kwenye nguzo hiyo kijana, mina sahaba, katika sahaba aliifunga nafsahu, nafsi yake mwenyewe, hata taba Allahu alaihi, ili Allah, mpaka Allah alipomletea nini, toba kwa kosa lake. Tatu, Waruya an Abi Sa'id al-Khudri, imepokelewa pia kutoka kwa Baba Sa'id al-Khudri, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume i'takafa fi qubba, alikaa itikafu ndani ya hema Turkia, ilo hema la Kituruki, ala saddatiha, kwenye mlango wake hema hilo, kitatun hasiri, lilikuwa lina kipande cha jamvi, mkeka, si twaita jamvi, mkeka, hasiri pale mlangoni pale limewekwa kipande cha nini? Cha mkeka. Ilo hema hilo, kitatu hasiri. Nadhara al-i'tikafu fi al-masjidi muayyan, nadhuru al-i'tikaf sasa kuja hiyo imeisha. Nadhuru al-i'tikafu, sasa mtu kama kaeka nadhiri ya kukaitikafu fi masjidin muayyan, msikiti maalumu, kaeka nadhiri kwamba mimi jambo langu likifanikiwa nitakwenda kaitikafu msikiti kadhaa, kautaja msikiti maalumu, kautaja. Vipi huyu? Anasema man nadhara al-i'tikafa, atakaeka nadhiri ya kukaitikafu fil masjidi al-harami, kwa mfano kwenye msikiti mtukufu wa Maka, au al-Masjidi an-Nabawi au Masjidi an-Nabawi au al-Masjid al-Aqsa au Masjid al-Aqsa, wajaba alayhi alwafa, basi atawajibikiwa kutekeleza na binadhirihi, nadhiri yake, fil masjid alladhi, kwenye msikiti ambao ayanahu, aliyouainisha huo huo. Haitafaa kwenda kuweka nadhiri msikiti mwingine. Madhali ni hiyo ulioitaja Likauli Rasuli sallam, hiyo ni kwa kauli ya Mtume sallam aliposema la tushaddu rihal, haifai kufunga safari kuifata misikiti illa thalatha, isipokuwa misikiti mitatu. Thalathatu masajidi, haya anaweza kufunga safari: Almasjid alharami, msikiti mtukufu wa Maka, walmasjid al-Aqsa na Masjid al-Aqsa, wa masjidi hadha, na msikiti wangu huu. Hiyo unaweza ukafunga na safari. Kwa hiyo kama uliweka nadhiri kwa mmoja katika hayo, haitofaa kukaa itikafu kwa misikiti hii mengine, lazima ukatekeleze kwenye ule ambao uliutaja. Tuko pamoja eh? Lakini kwa mfano uliweka nadhiri mimi nitakaa Masjid al-Aqsa, basi yaweza faa kwenda ukakaa Masjid an-Nabawi, na aula zaidi kwenda kukaa msikiti al-Haram itafaa. Kwa nini? Kwa sababu yale yako juu zaidi kuliko ule. Sawa jamani? Lakini hutotaja hile ukaja ukakaa hii, kwa sababu ile iko juu, huwezi kushuka juu ukaja wapi? Chini. Ama idha nadhara al-i'tikafa, ama ikiwa mtu ameweka nadhiri ya itikafu fi ghairi hadhihi almasajidi thalatha, kinyume na misikiti mitatu hii. Wewe ulisema mimi jambo langu likiwa nitakwenda kukaa Masjidi Jamiatu Zanzibari kwa mfano, sawa Mazizini, au mimi jambo langu likiwa nitakwenda kukaa Masjidi Mabuluu. Ulitaja misikiti hii mengine ambayo sio ile mitatu, Masjidi Nabawi, Masjid Aqsa na Masjid Haram, si katika ile ulitaja hii mengine. Hapa fala yajibu ala al-i'tikafu, haitawajibika kukaa itikafu fil masjidi alladhi ayanahu, lazima iwe msikiti ulioutaja. Waweza taja Muhajirina ukaenda ukakaa Masjid Umar, sawa eh? Waweza taja Masjid Umar ukaenda ukakaa Masjid Taqwa. Kwa nini ifae? Kwa sababu yote ni sawa sawa. Wa alaihi, atawajibikiwa an ya'takifa fi ayi masjidin sha, katika msikiti wowote atakautaka. Kwa nini? Lianna Allah ta'ala, kwa sababu Allah mtukufu, lam yaj'al liibadatihi, hakujalia kwa ibada yake yeye makana na muayyana, kwamba kuna sehemu maalumu lazima pale. Waliannahu, isitoshe, la fudla, hakuna ubora limasjidin, kwa msikiti wowote, min almasajidi, katika misikiti, ala masjid akhara, kuuzidi msikiti mwingine, ukitoa ile illa almasajidi thalatha, isipokuwa ile misikiti mitatu, ile ndio ina ubora zaidi. Fakad thabata, imethibiti hadithi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume amesema, salatu fi masjidi hadha, swala moja inayoswaliwa mtu kwenye msikiti wangu huu, yani msikiti wake pale Madina, afdhalu, ni bora zaidi, min alfi salatin, kuliko swala 1000 fi masiwahu, ukiswali misikiti mingine isiyokuwa huo. Kiswali hapa wewe na anayeswali pale, basi uswali swala 1000 ndio utamfika yule kule. Min almasajid illa masjid alharam, akasema isipokuwa msikiti mtukufu wa Maka, huu hauzidiwi na msikiti wao.
Wa salatu fil masjidil harami, swala moja iswaliwayo msikiti mtukufu wa Maka, afdalu min salati, ni bora kuliko sala fi masjidi hadha, iswaliwayo msikitini wangu hapa, bimiati salati, kwa sala 100. Anayeswali Masjidi Nabawi na Masjidi al-Haram, basi Masjidi al-Haram swala yake moja, we uziswali 100 pale Masjidi Nabawi ndio utamfika yeye. Huku kwengine tena sijui utajuaje, utafanyaje? Wa in nadhara al-i'tikaf, ikiwa mtu ataika nadhiri ya kukaa itikafu fil Masjidi Nabawi, katika msikiti Nabawi wa Mtume, jaza lahu, itamjuzia yeye an yatakifa, kukaa itikafu fil Masjid al-Harami, kwenda itikafu yake msikiti mtukufu wa Maka. Nadhiri kaeka kukaa Masjid Nabawi, yeye atafaa kwenda kukaa Masjidi al-Haram. Kwa nini? Liannahu afdalu minhu, kwa sababu Masjid al-Harami ni bora zaidi kuliko Masjid Nabawi. Tumemaliza itikafu.